Na uchaguzi ya IEBC imeendelea na shughuli ya kuwakabidhi wagombeaji mbalimbali vyeti kama kibali cha kuwania nafasi tofauti uongozini. Katika kaunti ya Narok, Kajiado, Lamu na Nakuru, waaniaji mbalimbali wanatabasamu sasa baada ya kuidhinishwa na tume hiyo kuwania nafasi za uongozi, kama anavyoarifu ripota wetu Brian Kiprono.
Tisa ukizidi kukaribia, waniaji mbalimbali wako mbioni kukamilisha mchakato wa kupewa vibali na tume ya IEBC kuwa debeni katika uchaguzi wa Agosti 9. Viongozi mbalimbali tayari wako huru kuendelea kuwarai wapiga kura kukubali ajenda zao na kuwapa nafasi kuwaongoza. Hii ni baada ya kupigwa msasa na kuidhinishwa na tume ya IEBC. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai ni mmoja wa viongozi katika kaunti hiyo kuthibitishwa na kuwania nafasi ya useneta. Tunai amewarai wakazi kudumisha amani msimu huu wa uchaguzi.
Tumekuwa town hii miaka 10, tumekuwa pamoja, si ndio? Na ile amani tumejenga kwa miaka 10, hatutaki uongozi ambaye itakuja kuharibia hawa bodaboda kazi yao. Tufanye siasa ya amani, tufanye siasa ya amani, na watu wote wapatiwe nafasi, wachague wale viongozi ambao wanataka.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, seneta mteule Judy Pareno ambaye ni mwanamke pekee kuwania nafasi ya useneta amekuwa wa kwanza kufikia malengo ya IEBC kaunti hiyo na amesema yuko tayari kumenyana na viongozi wengine wanaowania nafasi hiyo.
Wamasai na wale pia ambaye sio Wamasai hapa Kajiado County kweli wameona kwamba uongozi wa mama pia unafaa, kwa sababu mimi ninatoa wito kwa kina mama wajitokeze, wawanie viti kwa niaba ya wafuasi wetu, kwa niaba ya wanakajiado.